Asante. Kwa majina naitwa Dr. Ayubu Mtulo, mganga mfawizi hospitali ya mji Njombe ambayo inaitwa Kibena. Tumepata ujio wa madaktari bingwa ambao ni programu au mkakati wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na mkurugenzi wetu pamoja na mganga mkuu wa halmashauri ya mji ambao wataanza kutoa huduma kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Madaktari bingwa hao wapo katika makundi yafuatavyo. Moja, kuna daktari bingwa wa mfumo wa uzazi. Mbili, madaktari bingwa wa upasuaji wa mfumo wa mkojo. Tatu, ni madaktari bingwa wa watoto, na nne ni madaktari bingwa wa ganzi na usingizi. Kwenye mfumo wa uzazi, takwimu zilizopo ni kwamba watu wengi wanasumbuliwa sana na mfumo wa uzazi, especially namna ya kupata watoto, lakini pia ni kupunguza, hasa kuwajengea uwezo watumishi wetu kupunguza vifo vya mama na mtoto. Lakini tatu pia ni kuwajengea uwezo kwa watumishi wetu kwenye upande wa watoto, namna ya kuwatibu, namna ya kuanzisha matibabu yao, namna ya kugundua changamoto ambazo zinakuja kugundulika baadaye wapo zingeweza kugundulika mapema. Hasa vitengo ambavyo vinalengwa sana ni kitengo cha mtoto njiti ambao anazaliwa kabla ya miezi 9, lakini pia kitengo kingine ni namna ya kuwahudumia wale watoto ambao wanakuwa na changamoto wameshindwa kulia wakati wa kuzaliwa, na pia na watoto wengine ambao wanaumwa magonjwa mbalimbali. Ndio sehemu kubwa ambayo imelenga. Lakini pia imelenga pia kuhudumia wateja wetu hasa kwenye sehemu ya mfumo wa mkojo, hasa kwa upande wa wanaume ambao wanakuwa wanapata tezi dume, ni nafasi ya kuweza kutumia kwa ajili ya kupata hiyo huduma. Matarajio yetu ni kwamba tutakuwa tumejengewa uwezo wa namna ya kuhudumia haya magonjwa yote ambayo tutakuwa tumefikiwa na madaktari bingwa, kwa sababu ni awamu ya pili, na awamu ya kwanza imetuletea matokeo chanya ambayo sisi wenyewe tumeyapata pia. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wa halmashauri ya mji Njombe pamoja na maeneo ya jirani ambayo hapo halmashauri ya mji ya Njombe, tunawakaribisha sana kupata hizi huduma ambazo zitakuwa ni bora pamoja na za viwango. Kwa hiyo watumie hii nafasi kama sehemu mojawapo ya kupata hizi huduma bora kabisa.